Hakuna haja yoyote ya kuwa na wasiwasi kwamba CCM inayumba. Kwa hiyo naungana na Paul Makonda, naungana na katibu wangu mheshimiwa katibu wangu wa itikadi na uenezi kama alivyosema wakati akikabidhiwa ofisi Lumumba Dar es Salaam kwamba chama hakiyumbi, chama hakijawahi kuyumba na chama hakitakaa kiyumbe. Chama cha Mapinduzi kiko strong, kimekuwa strong na kitabaki kuwa strong na kuendelea kusimamia serikali inayoleta delivery nzuri ya maendeleo ya kisiasa, ya kiuchumi na kiutamaduni kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wasiwasi waliokuwa nao wa Tanzania na watu wengine kwamba sasa hii mara katibu huyu, mara leo Humphrey Polepole, kesho Shaka Amudu Shaka, kesho Sophia Mjema, sasa tunamuona Makonda. Hapana. Lakini nieleze pia kwamba inapotokea mabadiliko hayo ni healthy pia kwa chama. Unapokuwa na watu wanabadilika pia ni healthy, kwa sababu wale wanaokuwa kule tukiangalia wako wapi? Polepole amekuwa mheshimiwa mbunge, lakini amekuwa balozi wetu Malawi. Sasa mheshimiwa Polepole ni balozi wetu kule Cuba, amejengwa ndani ya chama. Tukimwangalia mheshimiwa Shaka Amudu Shaka tumemjenga ndani ya Chama cha Mapinduzi, anafanya kazi nzuri, anachapa kazi vizuri Kilosa kama DC. Mheshimiwa Sophia Mjema pamoja na kwamba amewahi kushika nyadhifa za ukuu wa wilaya na ukuu wa mkoa, lakini sasa amekaa kwenye chama na sasa anateuliwa kwa nafasi kubwa kabisa na nyeti kabisa ya kuwa mshauri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala ya wanawake, watoto na watu wa makundi maalum. Wote wametoka ndani ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi zile. Hata alikuwepo kabla ya Polepole Mheshimiwa Nape Nnauye, naye ambaye namshukuru sana kama ninavyowashukuru hao wengine, naye pia sasa hivi ni waziri katika serikali akifanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo it's a building stage, na Chama cha Mapinduzi hakina shaka shida na hilo la kubadilika mara kwa mara kwa makatibu wake wa itikadi na uenezi au nafasi nyingine zozote zile zikitokea ndani ya chama, ziwe za kuchaguliwa ziwe za kuteuliwa, hatui na wasiwasi huo wa namna hiyo. Tumemwona Mheshimiwa Jokate Mwegelo akiteuliwa na chama kuwa katibu mkuu wetu wa jumuiya yetu ya wanawake UWT, akitokea kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe. Kwa hiyo ni mambo yanatokea katika Chama cha Mapinduzi. It's a revolving party, it's a living party. Ni chama kinachoishi, na chama chochote kinachoishi tutarajie kuona mabadiliko kama hayo, na haitakiwi kuwa na wasiwasi kwamba ndio chama kinakufa. Sasa labda kwa kumalizia kuhusu swali lako hilo la CCM inayumba inakufa tufanyeje? Ngoja ni compare quickly dakika moja mbili tatu, labda na majirani zetu, vyama hivi ambavyo viko wanasema around us, si ndio? Tuchukue labda jirani. Jirani ni yule unayepakana naye. Maana wamecompare UNIP ya wapi kule Zambia na UPC ya Uganda. Na nitakwenda faster. Labda niangalie hilo kwamba twende wapi, tuanzie wapi? Tuanzie Mozambique, mnaita Msumbiji, si ndio? Msumbiji. Msumbiji kuna chama kinaitwa Frelimo. Frelimo ndiye aliyeleta uhuru wa Msumbiji. Yeye kama CCM amemanage kuwepo na kufanya kazi vizuri kuhudumia wananchi wa Msumbiji mpaka leo. Kwa hiyo hajawahi kuyumba kwamba ameondoka madarakani imekuwaje, hapana. Very strong party. Jirani yetu anayetufuata baada ya Msumbiji ni nani? Malawi. Malawi, chama kilicholeta uhuru cha Malawi Congress Party cha mzee Kamuzu Banda. Kile chama kilikwenda, lakini ikafika mahala chama kile kikayumba completely, kikawa kama hakipo kwenye barabara, vikaingia vyama vingine. Mheshimiwa Bingu wa Mutharika, Mheshimiwa Rais Joyce Banda, Mheshimiwa Rais Bakili Muluzi, walikuwa na vyama vingine kabisa ambavyo havikuwa Malawi Congress Party. Mwaka 2019 walifanya uchaguzi Malawi na akashinda Bingu wa Mutharika, lakini ilipokwenda mahakamani, mahakama ikanullify ule uchaguzi, na ilipo nullify ule uchaguzi wakarudia uchaguzi na Mheshimiwa Lazarus Chakwera ambaye sasa ndiye rais wa Malawi akashinda na chama cha Malawi Congress Party kile cha Banda cha wakati ule wa uhuru. Kwa hiyo lakini kwa miaka kadhaa kilipotea. Twende mwingine anayefuata baada ya Malawi ni nani? Zambia. Waliokompea kwake UNIP, United Independent Party ile ya mzee Kenneth Kaunda, Mungu amlaze mahali pema peponi. UNIP kule Zambia ilikwenda toka 64 pale walipopata uhuru wa Zambia mpaka 91. Baada ya pale UNIP kwa kweli siwezi kujua kama iko ICU au iko wodini au mochwari, siwezi kujua, lakini UNIP ndio hivyo tena ikawa haisikiki tena. Kwa hiyo vyama ambavyo vimeendelea vya akina Chiluba, akina Lungu, akina rais wa sasa na wengine vimekuwa ni vyama tofauti na kile cha UNIP. Baada ya Malawi inafuata nchi gani? Inakuja Kongo. Kongo pale ni kwamba vyama vile vilivyoleta uhuru kule mwanzo, kwa sababu ukumbuke CCM ni muunganiko wa TANU na Afro Shirazi Party. TANU ndio ilileta uhuru wa Tanganyika na Afro Shirazi Party ilikuwa Zanzibar. Mwaka 77 vyama hivi vikaunganika tarehe 5 mwezi wa pili kuunda Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa Kongo kule vyama vile vya mwanzo vilivyoleta uhuru wakati ule wa Patrice Lumumba aliyekuwepo kwa miezi kama Juni mpaka Septemba, lakini baadaye akawepo Joseph Kasavubu 64 mpaka 69 na baadaye akawepo Mobutu. Vile vyama vyote havipo tena kwenye scene, lakini CCM bado inapeta, CCM bado ipo. Kwa hiyo Kongo vile vyama vilivyoleta uhuru havipo. Nchi gani inafuata pale? Burundi. Burundi kilikuweko chama kilicholeta uhuru cha Uprona miaka ile ya 60. Kile chama nadhani kiko ICU, Intensive Care Unit, au kiko mochwari, hakipo, kilishakwenda. Rwanda chama kilikuwa kinaitwa Parmehutu kilicholeta uhuru pale, kile chama kilikwisha kufa, hakipo. Uganda ulioisema mwandishi wa habari, kilikuweko chama kinaitwa UPC, Uganda People's Congress, akikiongoza Milton Obote. Chama kile kipo, nikikitafuta tafuta sikipati sana, lakini wakati fulani alikuwa na kimanage vizuri Mheshimiwa Balozi Olara Otunnu. Kiko wapi kwa kweli siwezi kujua, hakisikiki sana. Nchi gani imebaki? Kenya. Kenya kiko chama cha Kenya African National Union, KANU, kilichokuwa kinafanana na TANU. Sisi tulikuwa na Tanganyika African National Union ikaleta uhuru, Kenya wakawa na Kenya African National Union cha Mzee Jomo Kenyatta, babake akiwa mwenyekiti, babake na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Chama kile bwana kimekwenda mpaka kwenye 2002 kikakosa nguvu pale, DP ikaingia ya Mwai Kibaki 2007 hivyo hivyo, mieleka mingi kikaenda hivyo, kipo kinachechemea, kinakwenda vizuri. KANU wanapambana kwa sababu uchaguzi uliopita waliweza kupata viti 5 katika mamia ya viti vilivyokuwa vinatakika huko bunge, waliweza kupata angalau 5, 5. Kwa hiyo hicho ni chama kinachopumua, kipo, lakini hakiko katika uongozi nadhani kwa takriban miaka 20 sasa. Kenya African National Union, uongozi wa juu wa kitaifa ilikwisha kwenda na maji katika eneo hilo. Kwa msingi huo wa kukompea vyama hivyo na Chama cha Mapinduzi, nimetoa comparison haraka inayokuonyesha kwamba CCM bado ni imara na kama nilivyosema imejengeka katika uongozi imara na iko inakwenda vizuri chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, na chama kinafanya vizuri. Tunatekeleza ilani yetu vizuri ya Chama cha Mapinduzi hadi sasa, na ni imani yetu kwamba tutaendelea vizuri na tutaendelea kuongoza kwa miaka mingi kupata ridhaa ya wananchi, kwa kuwa bado tunaendelea kufanya yale ambayo yanawaletea wananchi maendeleo yao ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii na ya kiutamaduni. Kwa hiyo kuyumba kwa CCM hakupo, haijawahi kuyumba, haiyumbi na haitayumba. Iko imara, inafanya kazi vizuri na itaendelea kufanya kazi vizuri na hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo naungana na Paul Makonda katika hilo kwamba ni chama imara, ni chama ambacho hakina wasiwasi. Makonda alikuwa unasema alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akagombea ubunge Kigamboni, si ndio? Kura hazikutosha. Akakaa benchi miaka 3 na miezi 3. Kuibuka tena sio mkoa mmoja, ni taifa zima, mikoa yote bara na Zanzibar, si ndio? Ndio kazi aliyo nayo kama katibu wa NEC itikadi na uenezi. Inatufundisha nini? Tunajifunza kitu gani? Very good question. Swali hili ni zuri na watakaotaka tujadiliane zaidi bado wanaweza wakatafuta kwenye 0658 22244 ni namba yangu mimi Dr. Dennis Mchunguzi, tukajadili na hiyo. Haya, la Makonda amekwenda benchi akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ameibuka kutoka benchi akiwa katibu wa NEC itikadi na uenezi. Linatufundisha nini? Linatuonyesha nini? Mimi nafikiri linachotuonyesha ni kwamba unaweza kuwa na, niite nini waandishi wa habari, unaweza ukawa na smooth transition, au sio? Ikaenda moja kwa moja kwa connection, au wakati mwingine unaweza ukaa benchi. Maka alikaa benchi baada ya kudondoka ubunge wa Kigamboni, hake hatufichi, ni ukweli. Aliacha ukuu wa mkoa akagombea ubunge Kinondoni na Kigamboni, kura hazikutosha, benchi.
Miaka 3 miezi 3. Na watu wote wakawa wanauliza Makonda yuko wapi? Makonda yuko wapi? Makonda yuko wapi? Yuko wapi? Siku ile tulipokuwa tukisalimiana pale, picha zilizojaa sana kwenye mitandao ya kijamii Karimjee, wakati tunamwaga ndugu yetu rafiki yetu kipenzi Mheshimiwa Bernard Camillus Membe, ndio alipoonekana nafikiri zaidi kwa mara ya mwisho tena katika public kubwa. Mara nyingi alikuwa haonekani sana Mheshimiwa Paul Makonda, lakini tulikuwa tukimuona makanisani zaidi katika mambo mengi sana ya kijamii na kadhalika. Alikuwa akishiriki sana sana mambo ya kanisani, ya ibada na kadhalika na nini, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana hofu sana ya Mungu. Mheshimiwa Paul Makonda sasa ameibuka ni katibu wa NEC itikadi na uenezi wa nchi nzima. Inatufundisha nini? Inachotufundisha ni hivi. Katika maisha unaweza kupanda smoothly kutoka ngazi ya cheo kimoja kwenda cheo kingine bila tatizo, lakini wakati mwingine unaweza ukapata pause, mnaita pause, pause kidogo na kadhalika. Sasa hizi pause zote na movement zote za kupanda na kadhalika, anayezipanga mara nyingi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndiye anayepanga maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayempangia mtu, na kama Mungu anakuandaa kwa jambo kama alivyomwandaa Makonda kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM kwa miaka yote ile, alimtoa kwenye ukuu wa mkoa Mungu yule. Maka angeendelea kwenye ukuu wa mkoa, huenda angekuwa ameshahamishwa sasa, labda kutoka Dar es Salaam yuko mkoa mwingine, yuko mkoa mwingine, asingeingia kwenye level hiyo, kwa hiyo angeenda katika line ile. Lakini hata pale unapo move katika level fulani, Mungu ndiye anayekuwa ameweka level hizo kwamba uende nazo hivyo. Ndio kitu tunachojifunza kikubwa, na labda kama mtaniruhusu na kama muda utaturuhusu, nitoe mifano miwili mitatu, au sio minne ya ukifundisha kwa mifano nafikiri watu wanakuelewa vizuri zaidi katika kujifunza, si ndio? Tuchukue labda, tuchukue nini? Tuchukue, natafuta mifano inaweza ikatupa, okay. Tuchukue nchi zinazotuzunguka labda chache, majirani zetu. Twende wapi? Twende Kongo. Rais Joseph Kabila aliyemaliza muda wake kabla ya huyu aliyeko sasa Tshisekedi, yeye na babake marehemu Laurent Kabila walikuwa wakimbizi Tanzania. Walikuwa wakikaa Dar es Salaam Msasani karibu na Masaki kule, akiitwa Mzee Mtwale wa kutoka Ufipa. Ile ilikuwa ni coverage name. Akaja kuibuka Joseph Kabila huyu aliyekuwa Dar es Salaam anauza maziwa huku na huku kwenda kuwa rais wa Kongo. Hiyo ni Mungu alikuwa anamwandaa aende kuwa rais wa Kongo kutokea Tanzania. Kagame hivyo hivyo, rais tunayempenda sana, Mzee Paul Kagame, rais wa Rwanda, wazazi wake yeye mwenyewe wamekaa uhamishoni Uganda kwa zaidi ya miaka 30. Lakini kipindi kile Mungu alikuwa anamwandaa Paul Kagame kwenda kuwa mkombozi wa taifa la Rwanda, na amerudi Rwanda. Kagame ameikomboa Rwanda. Leo Rwanda ni exemplary country kwa unity, kwa umoja, kwa kupinga ubaguzi, kwa kupinga ukabila na kadhalika na kadhalika, ethnism na kadhalika vimekufa Rwanda. Rwanda ina progress socially, economically, politically than anything. Kagame aliandaliwa miaka yote akiwa nchini Uganda. Evariste Ndayishimiye, rais wa Burundi, alikuwa mwanafunzi wa sheria katika chuo kikuu cha Burundi, University of Burundi, akisoma law. Yakazuka machafuko pale akiwa mwanafunzi, ilibidi Evariste Ndayishimiye akimbie Burundi. Kukimbia kule kukamuingiza kwenye nationalist movements za kupigania haki za Burundi. Leo ni rais wa taifa la Burundi. Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda. Maana nimetoa mifano hiyo. Kaguta Museveni alikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam kama mwanafunzi, hakumaliza. Baada ya Amini kuchukua Uganda na kutawala na kadhalika, aliingia msituni moja kwa moja. Amepambana yule Kaguta Museveni, Amini tukamfaulu kumfukuza mwezi Aprili mwaka 1979, akaingia rais Profesa Yusuf Lule. Hakwenda vizuri sana, akaja Godfrey Binaisa. Hakwenda vizuri sana, akarudi Milton Obote. Akaja Muwanga, Sambode Muwanga pia aliingia, nakumbuka sikumbuki, akaja Milton Obote. Alipoingia Milton Obote naye akapinduliwa na Major General Tito Okello. Okello naye akaja kung'olewa na Museveni. Museveni mpaka leo ni rais wa Uganda, lakini miaka yote ile alikuwa msituni. Mungu akimwandaa kuja kuliongoza vizuri taifa la Uganda. Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Kwa hiyo unaangalia zile processes. Hata huyu rais wa sasa wa Kenya William Ruto. Ruto chama chake kilipoteza nguvu mwaka 2002 cha KANU. Wakasema kina Ruto wamekwisha. 2007 akamjoin Raila Odinga kwenye ODM. Wakaenda wakapigwa mweleka na Kibaki wa DP.
Kalonzo akakimbilia Wiper akawa vice president. Ikaja ile nusu mkate ikamuinua tena Ruto akawa waziri. Akaenda kwenye serikali ile akiwa na ODM mpaka 2013. Akaona ODM haitalipa, akaingia chama cha URP, United Republic Party. Mwenzake Uhuru akaingia the
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.